Hata kama yule mzee alipata kura mingi hapa, siku amesema mvae sufuria muende kwa barabara mkaharibu mali ya watu, nimwambie aende peke yake, nyinyi mko na kazi ya kufanya. Na kwa hivyo tuko na shukurani kwenu, kwa sababu nyinyi mmekomaa kisiasa, munaelewa ya kwamba uchaguzi umeisha. Huyu mzee ameenda kotini, amepoteza. Sasa anamagamanga pale kupiga kelele, kupiga kelele, na hii kelele haisaidii nyinyi, hawezi leta ugali kwa meza, hawezi vua samaki. Nyinyi mmeamua mambo ya kwenda kupiga kelele, muachane naye, muendelee na maisha yenu. Kwa hivyo watu ya Pwani mumejitafutia heshima katika siasa ya Kenya, ya kwamba mkipiga kura, uamuzi umetolewa, matokeo imekubalika, mnasonga mbele, mnangojea uchaguzi ujao. Mimi na rais tutaendelea kuja hapa, tunataka tutafute urafiki na watu ya Mombasa, ndio tutoke hiyo 44% tuelekee 84 up to 90% mambo ya pale mbele. Na mnajua mimi katika serikali ya William Ruto mimi ndio mwenye shares, ndio mimi napanga panga pale. Sasa hii shares yenu ya 44% tunataka tusukume mpaka 84 to 90%. Tumekubaliana? Ama mnataka kuvaa sufuria kwa kichwa? Sasa hii ni aibu gani? Hiyo sufuria akina mama wapewe nafasi, wakae na sufuria, watupikie chakula, tukule, tukae mzuri. Sasa wewe unachukua sufuria akina mama unaenda naye kuzunguka Nairobi. Sisi tumesema na hatuna maneno na mtu yeyote. Tumesema huyo mzee wa maandamano atume wabunge yake bunge, aseme mambo yake. Wabunge wetu wako pale, akina Ichung'wah na hawa wamsikize. Ikionekana hapo na kitu wanasema ikubalike, ikionekana hana aambiwe. So wakiona wataki mazungumzo, wanataka kurudi kwa barabara, wamekaribishwa. Bora wasiguze mali ya mtu, bora wasiharibu kitu ya Mkenya. Lakini hii kupiga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, hiyo waendelee, alafu jioni waende nyumbani, wakikaakaa warudi, wapige kelele waende nyumbani. Najua wananikemea mimi ati na wakataza kuingilia rais wetu. Hata juzi wanatisha mimi ati watanipeleka mahakama ya kitaifa ati wanishitaki ati mimi namtetea William Ruto. Sasa hiyo ni makosa. Kutetea mtu yako, tajiri yako, si ni haki? Kila mtu atetee mtu yake. So mimi naambia hawa, sisi tumepita kiwango ya kuuziwa uoga. Hapo sisi tumetoka. Watafute watu wengine ya kuuzia uoga. Lazima wakuje uzie nyinyi watu ya Pwani kama mnaweza nunua uoga. Sisi hapo tumetoka. Sisi tumechaguliwa na wananchi, Mwenyezi Mungu amekubali, na tunataka tusongeshe Kenya yetu mbele. Ya Rais ameniagiza nikuje hapa Pwani, nikuwe na huo mkutano, tufanye mkataba, tukubaliane na kazi ianze. Lazima tuchunge watoto wetu. Lakini jambo la kuhuzunisha, wenye kuuza kuleta madawa hapa Pwani ni wa Pwani. Si ati ni watu wametoka Nyeri kwetu. Iko mtu ya Nyeri ameleta madawa hapa? Wengine ni viongozi. Wewe unataka kuharibu watoto ya watu wengine na wewe nakuwa tajiri. Wewe unatajirika, natajirika, natajirika, unauzia watoto ya wenyewe madawa ya kulevya, wewe unaendelea kutajirika, kujenga manyumba, kununua magari na mandege, kuficha pesa ng'ambo, unaumiza watoto ya wenyewe. Wakati umefika tuongee ukweli, si ndio? Si mnawajua? Mimi nitakuja mniambie. Kwa hivyo wale wenye kuuza madawa hapa Pwani, hata wewe ukiwa ni tajiri kiasi gani, hata wewe ujifanye ni mkubwa kiasi gani, ujifanye huko na ushawishi kiasi gani ya kisiasa, hii maneno ya madawa Rais William Ruto ameamua itakoma, itafika mwisho. Na hiyo kazi nikiwa mimi mtu yake ya mkono ameniambia nikuje hapa. Kwa hivyo mimi nitakuja hapa siku mbili tatu, na kabla niondoke kitaumana kiasi. Unaona hii unga imeenda mzuri. Tukichukua serikali, tukiwachiwa na ile watu ya handshake, ilikuwa 230. Na siku hiyo hii mzee wa maandamano alikuwa kwa serikali ya handshake, hakuwa anaandamana, hakuwa anapiga kelele. Sisi tumeteremsha ikatoka 230, 210, 200, 180, As of today, katika supermarket, hata governor alikuwa ananionyesha hapa, iko 2 kilograms 159. Eh? Na bado iko mbolea tumetoa kusaidia wakulima walime vizuri. Tukiendelea, tunataka bei ya unga iendelee kuteremuka mpaka 120, 110, ndio Wakenya waweze kukaa vizuri.